Kuletea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Shalom wapendwa, tumewekwa kama walinzi kwa ajili ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Leo amekwenda kinyume mwenzangu, najaribu kumrudisha kwenye mstari, ama mimi nimekosea, mwingine atajaribu kunirudisha kwenye mstari, maadamu awe na ushahidi wa kutosha kwamba nimekosea. Mnakumbuka kuna kisa kilitokea cha kashfa ya Martha Mwaipaja ambayo Pascal alizungumzia na alifanya vema, wote tulizungumzia, na ilikuwa ni kashfa mbaya, na yenyewe ilisikika kikawaida tu kama hii ya Pascal. Ni mtu tu anasema alishuhudia huko, alishuhudia huko. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna mwingine aliyeona, ila watu tulikwenda kuamini maneno yanayozungumzwa, kwa sababu ni kama kwenye utetezi kunakuwa hakueleweki eleweki. Sasa kashfa ya Pascal Cassian na yenyewe imetokea. Baada ya hizi kashfa zote kutokea, nimepata bahati ya kusikiliza maneno ya Pascal wakati wa kashfa ya Martha Mwaipaja, akasema mnaposikia jambo limevuma mjue hilo jambo msilidharau, ni la kweli. Na ukiona jambo mpaka limevuma kwenye mitandao ujue hilo jambo huyo mtu ameanza zamani. Nikasema basi inaonekana kwamba kumbe itakuwa ni kweli Pascal na yeye pengine kwa maneno yake mwenyewe ametapeli watu, kwa sababu Mbarikiwa ameomba atoe ushahidi, tena kwa kusisitiza atoe nyaraka za kuwa alikuwa anatibiwa wapi, awaambie watumishi anaowaamini kwamba ni wapi alikuwa amelazwa, watu wakapeleleze, kwa sababu tayari tuhuma zimetoka, na tuhuma zozote zikitoka inatakiwa zifanyiwe kazi ili mtu ajisafishe. Lakini jamaa huyu Pascal kagoma. Hii ni kuonyesha na yeye kutokana na maneno yake anasema tujue ni kweli. Ukiona mtu ametumiwa jambo na limeshajitokeza, chunguzeni kwa makini, utakuta hilo jambo kwa asilimia kubwa ni kweli. Naomba mumsikilize mwenyewe alipokuwa anamsemea Martha, alafu mchukulie na yeye la kwake jinsi lilivyokuwa. Je, utakuwa na maoni gani katika hii ya kwamba mwenzako anapopata matatizo ndio achunguzwe na watu waamini, lakini wewe likikupata la kwako watu wasiamini, watu unawashambulia wasiseme ukweli uliojitokeza. Hatari sana vijana wetu hawa. Yaani siku zote unapozungumza ya mtu mwingine uelewe kwamba na ya kwako kuna siku yanaweza yakawa yakazungumzwa ikiwa yatakuwa na ushahidi, yatazungumzwa. Sasa ya kwake na yeye yamechunguzwa na mwandishi wa habari vile vile na kuonekana kwamba ni uongo, na hakuna wakati amekuja Pascal kuthibitisha hospitali aliyokuwepo ni hii, na kama ni hiyo sawa, matibabu ni haya, historia ya matibabu yangu ni haya. Mtu wa karibu aende akathibitishe, athibitishe kwamba pesa alizopata kweli kwenye kashfa ya kujenga nyumba badala ya kutibiwa kwamba yeye hahusiki. Haya mambo yanafundisha kitu, yanafundisha kitu kwenye kanisa, yanafundisha kitu. Kwa hiyo hapa alikuwa anapambana sana na swala la Martha Mwaipaja, lakini kuna kitu kimoja amezungumza hapa mbele kizuri sana, nitakwambia. Ngoja ni mruhusu aseme kwanza.
Umeelewa vizuri? Hana mtoto huyo.
Sio mtoto.
Ah, wewe. Hana mtoto huyo wewe. Hana mtoto huyo. Anaolewa hapo. Umeelewa vizuri? Hana mtoto. Umeelewa vizuri? Alafu isitoshe, mimi ninamfahamu Beatrice akiwa mdogo, anaishi kwa Martha. Anapomkataa Beatrice ni uongo. Beatrice ni mdogo wake, amekaa naye wakati ameolewa Martha. Ninamkuta pale mara kwa mara, namkuta pale Beatrice anatupa maji ya kunywa, anatupa juisi Beatrice.
Huyo Joan.
Hapana, sijawahi kumuona mimi. Mimi simfahamu huyo binti. Yaani unajua, ngoja nikueleze kitu kimoja. Kile unachokiona kinazungumzwa, ukikifuatilia ndani zaidi, kina ukweli.
Sikiliza.
Aha.
Asilimia kubwa sana.
Aha.
Umeshaelewa vizuri?
Msimsahau hapa anachosema. Ni yeye sasa amezungumza. Mkiona watu wanazungumza kwamba Pascal ametapeli zile pesa, hata kama hamna uhakika, basi mngalau mchunguze kwa undani kwa staili gani. Mumuulize atoe risiti, hatoi. Mumuulize aonyeshe hospitali aliyotibiwa, haonyeshi. Mumuulize kwamba basi ulilazwa wapi, hata tupate zile historia za matibabu yako, haonyeshi. Basi mjue ni haya anayosema mwenyewe, mjue hayo mambo yana ukweli asilimia kubwa. Sikiliza, sikiliza, sikilizeni wenyewe,
Simfahamu huyo binti. Yaani unajua, ngoja nikueleze kitu kimoja.
msikilizeni hapo.
Kile unachokiona kinazungumzwa, ukikifuatilia ndani zaidi kina ukweli.
Kumbuka huyo ni mhubiri, anachosema mkishike, mkishike vizuri. Kwa hiyo msipende kukurupuka na kuwapinga watu wanaposema huyu mtu kwenye hili kuna tatizo. Nyinyi mwe mnachunguza, mkichunguza mtagundua kuna ukweli. Anasisitiza huyu hapa, huyu hapa Pascal.
Kile unachokiona kinazungumzwa, ukikifuatilia ndani zaidi kina ukweli.
Ehe. Ehe. Fanyeni hiyo kazi, ameagiza mwenyewe.
Asilimia kubwa sana.
Mchunguzeni kuhusu ugonjwa wake, mjue kama kweli, maana tayari uzushi ama habari.
Umeshaelewa vizuri? Asilimia iko kubwa sana. Yaani hakuna jambo tu ku public liende hivi hivi, kuna vitu vipo ndani.
Aha.
Ndio maana unachokiona kinazungumzwa, ukikifuatilia ndani zaidi kina ukweli.
Aha. Sikilizeni kwa makini hapo, mnaambiwa hivyo, muwe mnafuatilia ndani zaidi, mtapata ukweli.
Asilimia kubwa sana.
Asilimia kubwa mtapata ukweli kuhusu yeye kwamba pengine na yeye ametapeli zile pesa.
Umeshaelewa vizuri? Asilimia iko kubwa sana. Yaani hakuna jambo tu ku public liende hivi hivi, kuna vitu vipo ndani.
Hakuna jambo linatokea tu,
Ndio maana nimekwambia mwanzo hapo tunaanza kuzungumza, ukiona jambo mpaka limeenda mbali kiasi hiki, usizani ya kwamba limeanza leo, linaanzaga mbali.
ujue vipo ndani, hamna jambo linajitokeza tu. Wow. Ukiona jambo limeenda mbali kiasi hiki, usizani, usione. Kwa hiyo kimeanza mbali.
Kabla jambo halijalipuka linaanzaga chini kwa chini, mpaka limelipuka, mpaka watu wanaongea hivi, fanya hivi, limeenda kwenye social media, watu wanaanzaga chini kwa chini.
Ehe. Wow. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ukiliona jambo limefika hapo, lilianzia mbali sana.
Aha. Ehe. Wow. Amethibitisha mwenyewe kwamba mkiona jambo limelipuka, mjue lilishaanza siku nyingi hilo jambo. Kwa hiyo hii siri iliyoendelea ya Pascal na yenyewe anatuambia mwenyewe Pascal, tuamini ya kwamba lazima kuna tatizo, kwa sababu ile ya Matha hakuna aliyeona, tulisikia tu na watu tukaamini, mpaka leo tunaamini kwamba ndio na michezo hiyo. Kwa hiyo na Pascal naye moja kwa moja kwa kauli yake huenda ni asilimia kubwa kwamba alitapeli watu, kwa sababu angalieni, mkichunguza makini na nyinyi kama alivyosema yeye, mtaona ametoa nyimbo mpya kadhaa, video kadhaa. Naona sasa hivi kuna video iko na watu ameshuti baada tu ya ugonjwa, baada tu ya ugonjwa tayari kuna video zinatoka. Swali, je, tuamini maneno yake mwenyewe ya kwamba atakuwa alianzia mbali ujanja huo ama la? Kanisa mwe macho, Wakristo mwe macho. Nilisema mimi msiamini mtu yoyote kwa 100%. Mnaposikia jambo msiamini 100% bila kuchunguza. Mimi binafsi kama nabii sikubaliani na mshirika yoyote ambaye angekuwa mshirika wangu alichokifanya Pasian, na mimi ningesema moja kwa moja ni utapeli. Yaani mshirika wangu mimi ajifiche, aseme anaogopa kutekwa, alafu asiniambie hata mimi wa karibu, asimwambie mtu yoyote ambaye anajulikana kwamba ni wa karibu, na huyu ni mtu anajulikana, halafu kimya tu aseme anaogopa kutekwa. Kwa mfano mimi na watu kadhaa ambao wanasimama na mimi Tanzania kote, wengine ni wakubwa kabisa kwenye nafasi zao. Eti nipate ni tatizo nilipate, niseme na eti hata kama eti ndio naogopa kutekwa, eti ninyamaze kimya nisimwambie mtu yoyote. Kimya kabisa. Nijifiche mahali natibiwa, eti nisimwambie hata mtu wa karibu ambaye ninawaamini wapo wa kutosha. Sio kweli. Kwa hiyo kama alivyosema yeye, jambo ukiliona limevuma ujue lina ukweli. Pascal Cassian, acha utapeli ikiwa na hilo la kwako lina ukweli kama lile la Matha Mwaipaja. Sasa hebu angalia hapa anapojitetea kiurahisi rahisi, alafu chukulia kwamba kipindi cha Matha Mwaipaja naye Matha angejitetea, je, yeye angeona ni sawa? Kwa sababu kujitetea huwa haisaidii. Kinachotakiwa ufanye kitu kitakachofanya watu wakuamini.
Wakristo mjifunze kitu kwenye haya mambo, mjifunze kitu. Kila mtu huwa anakosea, kila mtu huwa anakosea, hata na mimi huwa nakosea, lakini unakuja tubu pale unapokuwa umegundua umekosa, tubia tu kosa lako, weka tu wazi kwamba mimi kwa kweli hapa nilifanya kosa. Nilifanya kosa labda kwa sababu nilikuwa najenga wakati huo na changishiwa pesa, ilikuwa ni kosa, kuliko kujifanyisha. Kujifanyisha ni mbaya. Anachosema Mbarikiwa, nataka niwaambieni ni kweli kabisa kwamba Mbarikiwa yuko sahihi. Ili mtu kulinda heshima ya huduma ni vema mtu kuweka wazi mambo yaliyotuhumiwa, kwa sababu hata na yeye alitamani Matha Mwaipaja kipindi kile ajiweke wazi, lakini sasa Matha Mwaipaja alishindwa, ilibidi anyamaze tu. Sasa ni zamu yake kipindi hiki, na haya ni mapito ambayo kila mtu anapitia. Sasa baya kabisa linakuwa ni pito la uovu. Pito la uovu halifai. Kwa kweli hii hata na mimi kama mtumishi wa Mungu, angekuwa ni mshirika wangu Cassian, uniulize, nisingekubali, ningemwambia atoe ushahidi wote. Lakini kwa vile hatoi, manake tunadanganywa, na kwa sababu hiyo haitasaidia, itamtesa sana, itamtesa mno. Hapa alikuwa anatoka kujitetea, akijaribu kutaka kuwaaminisha watu wenyewe wajiaminishe huko huko. Haiwezekani kama neno lake alilosema yeye kwamba mkiona jambo limejitokeza, yeye mwenyewe amesema mkiona jambo limejitokeza mjue hilo jambo lina ukweli. Kwa hiyo hata na yeye huu utapeli tunatakiwa tufate maneno yake kwamba lazima yana ukweli. Nini tunajifunza katika haya? Hebu tumsikilize alafu tuone tunajifunza nini.
Viongozi wale wa kile kipindi ambao walimsulubisha Yesu kwa kumpaka
Kwa kifupi nataka niwaambie Watanzania wote mjue, hasa wa Kristo, mtu anapoamua kufanya uovu anaweza kafanya uovu na akaja mbele kama hivyo na akajiliza. Tushakutana na watu wanaojiliza kabisa, na baadaye anakuja kuthibitika baada ya kula kibano vizuri, anakuja thibitika ni kweli huo uovu ameutenda. Kwa hiyo msitishwe na machozi, msitishwe na nini. Uovu unabaki kuwa muovu uovu, hata kama umefanywa na mchungaji, hata kama umefanywa na askofu, hata kama umefanywa na nabii, hata kama umefanywa na nani. Na nimefanya video hii kwa sababu moja tu, tujifunze kutubu makosa unapogundulika umekosea. Naomba tujifunze, waimbaji, mjifunze kwa Upendo Nkone, mjifunze kwa nani, huyu mwanani Mwasongwe, Ambwene Mwasongwe. Baada ya kukosea wao walivyoona wametuhumiwa tu, walikuja moja kwa moja kutubu. Tena ile toba aliyotubu Upendo Nkone, mimi yani niliona hata asingetubu wala hakukuwa na kosa lolote. Kaitwa kwa waovu kwenda kuimba. Sasa kosa lake lilikuwa nini? Hakwenda kuabudu, alienda kuimba. Lakini mama watu walikwenda katubu. Ila hii roho ya namna hii ya kutokubali kutubu kwamba nakosa. Kwani angekubali kwamba tufanye hivi, jamani, mnisamehe kama nimetenda, Mungu anisamehe, na kama sikutenda Mungu anajua, kwa sababu yeye anajua, mnisamehe, sangepona. Lakini kwa Matha Mwaipaja alikomalia kwamba huyu amefanya, kwa hiyo alitamani atubu kwa sababu yeye ni mwinjilisti. Leo yamempata yeye, mbona inakuwa ngumu? Angalia anavyojitetea sasa kwa maandiko.
mioyo yao, kuirejesha mioyo yao, lakini waliopoteza matumaini ya safari yao kupitia mimi, kupitia shetani amefanya jambo lake.
Angetumia njia rahisi ya kusema kwamba siwezi kutoa ushahidi kwa sababu ni ngumu kuleta ushahidi, ila naomba mnisamehe na tubu kwa kosa lile, mnisamehe mimi kwa sababu nimekosa, mnisamehe mimi.
Bwana,
Lakini kuendelea kujitetea kwa kutumia maandiko ni kuongeza vita na Mungu. Yaani sasa hapa anafanya vita na Mungu sababu anafanya kosa alafu analifunika kwa maandiko. Ni hatari sana. Tukumbuke kama nilivyosema, Ambwene Mwasongwe alifanya kosa kuimba kwenye chama, kosa la kadogo sana kwanza ilikuwa, alafu ametubu. Upendo Nkone aliimba kwa waovu na alikuwa hata asingetubu, lakini alivyogundua ni ametuhumiwa alitubu. Cassian, kuna tatizo kubwa hapa. Hapa kuna tatizo. Hana roho ya kushuka, hana roho ya kutubu, hana roho ya toba. Na hii ni kwamba haichukui muda mrefu, huwa ndani ya miaka mitatu mtu anaumbuliwa. Ndani ya miaka mitatu huwa anajikuta anaingizwa kwenye shimo lingine ambalo hana uwezo wa kujitetea tena. Ni heri angetubu tu, maana ukitubu upati uangamii, wala ukitubu haiwi kosa.
hivi nikuulize swali, ukilitazama katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu, wewe unayeshuhudiwa hapa, wewe uliye na Roho wa Mungu, uliye na Roho wa Mungu,
Aha, hapa anakuja sasa. Ehe. Ndio.
wewe mchungaji, wewe uliye na Roho wa Mungu,
Ndio, mimi nabii pia.
hivi kwa utume huu niweze kutapeli kwa kusingizia maradhi ya kufa,
Yaani uwezekano upo, uwezekano upo kabisa huo Pascal.
Pesa gani ambayo sijaishika?
Yani kwenye eneo usitu usitu ondoe kwenye ukweli wa maisha ya watu.
Pesa ipi? Nimemiliki pesa nikiwa mdogo, nimemiliki pesa nikiwa kijana. Pesa ipi? Starehe gani?
Iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Anasa ipi sijui.
Hakuna mtu asiyeweza kukosea kwa kifupi. Hata uwe mwinjilisti, hata uwe nabii, hata uwe mchungaji, hakuna asiyeweza kukosea. Kwa hiyo anaposema hivyo anataka kuwaaminisha wajinga kwamba yeye eti haiweje haiwezi kukosea. Huo ni uongo. Kwenye hili utapeli upo mpaka zitoke ushahidi. Ukitoka ushahidi basi utathibitisha utapeli haupo. Tusidanganyane. Mbona kwa Martha Mwaipaja tuliaminishwa na ulituaminisha kwamba tuamini kabisa yeye kwamba yeye ni msagaji? Tusidanganyane.
Mtakeni sana Mungu na nguvu zake zilizokamilika. Mtakeni sana Mungu. Siko hapa kujitetea, maana najua hata hapa nilipo wapo tu.
Ehe.
Toke from nowhere uanguke chini hivyo, hata kama ingekuwa hey, from nowhere nishuke kiasi hicho, hata ile hofu itoweke. Watu wa Mungu, ongozweni na Roho Mtakatifu.
Ndio tunajua hivyo kwamba kuna tatizo. Roho wa Mungu ametuongoza hivyo.
Mtakeni sana Mungu na nguvu zake zilizokamilika.
Ndio.
Mtakeni sana Mungu na Roho Mtakatifu. Siko hapa kujitetea, maana najua hata hapa nilipo wapo tu, wapo tu, wataendelea kusema hiki, maana ukiongea hivi utazalishwa hivi, wapo tu.
Anarudia tena hiyo kauli. Ehe. Iko hivi wapendwa, tumalize hapa. Tumalize hapa. Yaani iko hivi. Anajua kabisa kosa amelifanya, dhamiri yake ikimsuta, sasa anajaribu kurekebisha watu wasije wakamuona mbaya. Anarudi kwenye mstari. Lakini nataka nikwambie, kwa mtu yeyote mwenye akili, kwa mfano mimi, hawezi, namwamini sana tangu zamani. Baada ya tukio hili siwezi kumwamini na kumkubali tena kwamba ni mtumishi mzuri mpaka atakapotoa ushahidi. Hiyo michango ya watu wa Mungu waliomchangia. Haiwezekani watumishi wa Mungu ananena halafu iwe ni uongo tu hivi hivi juu juu tu useme tu ni uongo. Walionena ni watumishi wa Mungu, sio wapagani. Kina Mbarikiwa sio wapagani. Msidanganyike bwana. Yule mtumishi anaitwa nani yule? Anaitwa sijui nani, Eliza, Elisha, anaitwa Abeli. Sijui mchungaji Abeli sijui. Yule sio mpagani yule, ni mchungaji kabisa. Ni mchungaji. Pascal Cassian, usitudanganye. Usidanganye kanisa. Weka wazi vitambulisho vilivyoonyesha ulipolazwa, na mchungaji afuatilie hapo, atakuta statement yako kwamba ulilazwa utibiwa magonjwa gani. La sivyo wewe ni tapeli kama matapeli wengine. Nisisitize tu, tubu, kwa sababu kutubu ni bora kuliko kufa na hiyo dhambi ya utapeli. Niseme tu wazi, utakufa na dhambi ya utapeli. Kama utatubu, utakufa na dhambi ya utapeli. Nataka nikwambie, utakuwa umefanya jambo la maana sana ukitubu. Sababu niseme hivi, makosa wote tunakosea, narudia, hata na mimi nabii wa ishara, kwa namna yangu na mimi naweza nikawa na makosa yangu, nakosea. Hata kama ni utapeli, siji, mimi kwenye utapeli ni ngumu sana kuingia kwenye utapeli, ni ngumu. Yaani kwenye upande huo ni ngumu, lakini pengine na mimi kuna udhaifu wa upande wangu. Wapendwa, nataka muelewe, kila mtu ana sehemu yake dhaifu. Hata huyo Mbarikiwa na yeye kuna maeneo yake dhaifu anayo. Hata na yeye ninaposema hii video atakuwa anakubali kwamba na yeye ana maeneo. Ila bora kubwa ni kutubu na kukubali umekosea, kuliko hii style anayoifanya hii. Hii haitamponya ndani ya miaka 3, haimponyi hii. Itaenda kumtupa chini kwa mweleka mbaya sana. Mungu awabariki sana. Tujifunze katika haya sasa, kama jinsi ambavyo mmesikia kwenye hiyo ya Martha Mwaipaja. Na yeye amesema tukiona habari zimezuka za kuhusu tabia mbaya ya mtu tusidharau tu, bali tufuatilie, kwa sababu lazima kutakuwa na ukweli. Nimeitoa hii video kwa ajili ya watu wajifunze kutubu wanapogundua kwamba wamekosea. Pili, waache kujitetea na wasitumie huduma kujifunika kwamba wao ni safi, watubu. Mungu awabariki sana.